Tuangazie habari nyingine ambapo waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Dr. Charles Tizeba amemwagiza mwekezaji anayehodhi mali za shirika la usagishaji la taifa National Milling Corporation Arusha Complex kukabidhi mali zote kwa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko nchini ambao ndiyo wamiliki halali.
Waziri Dr. Tizeba ameyasema hayo alipokuwa akizindua bodi hiyo ambayo kwa takriban miaka 4 ilikuwepo bila uongozi wowote. Mwandishi wetu Grace Kingalame ana taarifa kamili kutoka mkoani Morogoro.
Sio kawaida kufunga wajumbe wa bodi, sio kawaida sana, lakini niwaambie katika zama hizi tunaweza tukatafutana.
Waziri Dr. Tizeba akizungumza kabla ya kuzindua bodi hii, anawapa maagizo kwenda kuzidai mali za National Milling Corporation kwani ni mali halali ya bodi hiyo.
Milling plant iliyoko Arusha ni mali ya bodi hii ya nafaka na mazao mchanganyiko. Any attempt, jaribio lolote la kuichukua kwa namna yoyote, ujanja ujanja, siku kodi au nini, halikubaliki kabisa. Makabidhiano yaliyofanywa kati ya aliyepo leo na msajili wa hazina, mimi na hesabu yalikuwa hayakukamilika kwa sababu yalifanyika makabidhiano ya karatasi na sio makabidhiano ya physical infrastructure iliyoko pale.
Hali kadhalika waziri huyu wa kilimo, mifugo na uvuvi Dr. Charles Tizeba ameitaka bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko nchini kufanya kazi kwa misingi ya kufanya biashara na kuongeza thamani ya nafaka na mazao mchanganyiko ili kuwapatia wakulima kwa kile wanachokizalisha, ikiwa ni pamoja na bodi kujiongezea kipato.
Hili katika hili mwenyekiti, naomba muweke macho sana. Nina tatizo kubwa sana na taasisi za umma when it comes to properties.
Bodi ikatakiwa kuwa kitovu cha taarifa.
Sisi kama wizara tunapaswa tuwe tunaitegemea katika kupata baadhi ya habari.
Kwa upande wake, kaimu mwenyekiti wa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko nchini Monica Mbega amemhakikishia waziri Dr. Tizeba kuwa watafanya kazi kwa malengo yaliyokusudiwa ili kujiongezea kipato, huku kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi hiyo John Maige akisema bodi hiyo ina uwezo wa kutunza tani 62,000 za nafaka na mazao mchanganyiko.
Kwamba bodi hii itafanya kile ambacho serikali inatarajia kwa kuundwa kwake kwa bodi.
Bodi hii ina dira ya kuwa taasisi kiongozi yenye mafanikio makubwa katika biashara ya nafaka na mazao mchanganyiko.
Nikiripoti kutoka Morogoro, naitwa Grace Kingalame wa TBC.